Haleluya! Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, karibuni katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Nami naomba niwakaribishe ili kwamba tuweze kuenda pamoja katika kile ambacho Mungu wetu wa mbingu na nchi ametuandalia katika asubuhi hii. Naomba tuende moja kwa moja katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Tutasoma sura ya 20 na tutasoma mstari wa 20 mpaka mstari wa 25. Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, na wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri na kuwaulia mbali na kuwaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe. Hata Yuda alipofika mnara wa kulindia jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani, walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndiko walikombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Asubuhi ya leo, ndugu zangu, nataka nizungumze ni jambo linaloitwa ushindi kabla ya vita. Kushinda vita kabla ya kupigana vita. Na jambo hili, watu hawa walifanya jambo linalodhihirisha hiki ninachozungumza asubuhi ya leo. Maandiko yanasema, ukiwa umeanzia mstari wa kwanza wa sura hii, kwamba lilikuja jeshi kubwa sana kinyume cha Yuda, na Yehoshafati mfalme wa Yuda pamoja na watu wote wa Yuda na wakao Yerusalemu walipata hofu kubwa sana, lakini hofu ile haikuwaelekeza kushindwa, bali iliwaelekeza kwenda kumwambia yule mwenye vita mwenyewe ambaye jina lake ni Mungu, Mungu wa Israeli. Wakaenda kumwambia habari za hiyo vita, wakamwambia pia na makusudi yake na mapenzi yake tangu zamani juu ya Yuda na juu ya Yerusalemu. Wakamweleza jinsi ambavyo ni Mungu aliyewafukuza hao maadui zamani kwenye hiyo nchi ili awape uzao wa Ibrahimu, na jinsi ambavyo watu hao wamekuja kutaka kuwaondoa mahali ambapo Mungu aliwapa. Wakiwa wanaendelea kumwambia Mungu maneno hayo, Mungu akatuma nabii katikati yao, akainuka akawaambia maneno ya Mungu yaliyokuwa akiwaambia kwamba hiyo vita wasiogope, kwa sababu vita hiyo sio ya kwao, bali ni ya Mungu. Na Mungu akawaelekeza kwamba wachukue hatua, waende kwenye uwanja wa vita, lakini waende wameshinda, waende tayari wakiwa wameshinda, na kwa sababu hawatahitaji kupigana. Ndicho Mungu alichowaambia. Aliwaambia, ninyi nendeni, lakini mkienda kule ninyi hamtahitaji kupigana, hamtahitaji kupigana kwa sababu vita hiyo tayari imekwisha kupiganwa. Ninyi hamtahitaji kupigana, ila ninyi tu simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Ndicho Mungu alichoambia. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia jambo hilo, huhitaji kupigana. Najua nazungumza na baadhi ya watu, kama sio wote wanaonisikiliza, kila mtu akiwa na vita ambayo iko upande wake na zinatofautiana tu ukubwa wa vita. Zipo ambazo mtu mwingine anafikiri kwa akili zake anaweza, kwa hiyo haogopi. Si kwamba ana imani, si kwamba kila unapokuwa hukuogopa vita una imani. Hapana, kuna wakati mwingine huogopi si kwa sababu ya imani, ila kwa sababu ya kuzitegemea nguvu zako. Unaona kama ni jambo unalolimudu, kwa hiyo huogopi si kwa sababu una imani kwa Mungu, ila tu akili yako na mtazamo wako kulingana jinsi ulivyo, unaona kama hilo unamudu. Jambo kama hilo lilitokea kwa wana wa Israeli wakiwa na kwenda kupigana na mji wa Ai. Hawakuwa wanaogopa, na hawakuwa wanaogopa kwa sababu wanamwamini Mungu. Hapana, hawakuacha kuogopa kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Waliacha kuogopa kwa sababu ya kujiamini wenyewe. Kuna baadhi ya vita ambazo baadaye zinatuaibisha, tunashangaa tumetupa nje na tumetolewa kando ya mstari, lakini tulienda tukidharau, tukidhani kwamba ni jambo tunamudu, tukidhani kwamba ni jaribu tunamudu, tukadhani halina haja ya kumtegemea Mungu, tukidhani ni changamoto tunamudu, tukaona hakuna haja ya kumtegemea Mungu. Alafu mwisho wa siku naona tumeshatupwa nje ya mstari. Ndicho wana wa Israeli kilichowapata. Hawakuwa na hofu. Kutokuwa na hofu si jambo la lazima sana kwamba lina apply kimungu kila wakati. Wakati mwingine kutokuwa na hofu ni jambo la kujiamini, ni jambo la kibinadamu tu, ni jambo la mtu kujiamini kulingana na uwezo uliomo ndani mwake, nyenzo alizonazo, mazingira yake, sifa binafsi. Lakini mara nyingi tumekuwa tukishangazwa vitu tulivyovidharau baadaye vimetufedhehesha, vimetutoa nje ya mstari kabisa. Kwa hiyo wakati mwingi ni vizuri sana kujifunza kumwamini Mungu hata kwa mambo unayodhani ni madogo. Ni vizuri sana kuweka imani yako kwa Mungu, kukabili mambo hata yale unayoita madogo, kupenda sana kuyakabili kwa kutumia imani katika Mungu, kwa kumwamini Mungu na kutumia imani iliyo katika Mungu. Usipende sana kujiamini kwa kutumia sifa binafsi. Tumia imani ya Yesu, tumia jina la Yesu, tumia uwezo wa kumwamini Mungu. Kwa wakaenda wakiwa wameogopa, lakini Mungu akawaambia msiogope, ninyi hamtahitaji kupigana, ninyi nendeni tu, jipangeni, mkae kwenye uwanja wa vita mkiwa mna hakika hamtapigana, kwa sababu Mungu wenu atawapigania. Ninyi mtakuwa mnatazama kwa macho ule wokovu ambao Bwana atawafanyia. Sasa hawa watu wakaliamini hilo neno la Mungu. Mfalme Yehoshafati akaliamini hilo neno la Mungu, akaita watu, akawakusanya, akawaambia mambo ya msingi sana. Akawaambia Israeli na Yuda na nyote mkao Yerusalemu, siku zote mwaminini Mungu mtathibitika, na siku zote waaminini manabii wake, watu wanaowaambia neno la Mungu, wanaosema nanyi kwa jina la Bwana. Hao watu nao waaminini sana, mtafanikiwa. Aminini Mungu, mtathibitika. Na wote wale wanaowaambia neno kwa jina la Bwana, manabii wake, hao waaminini pia, mtafanikiwa. Wakapeana mashauri kwa misingi ya maneno hayo na yale maneno aliyokwisha kuambia kwamba hamtahitaji kupigana, bali simameni mkauone wokovu wa Bwana. Wakashauriana wakasema, sasa tutasimama tu tunaangalia? Haiwezekani. Lazima tunapokuwa tunasimama kungoja wokovu wa Bwana, na sisi tuwe tunafanya kitu. Wakaamua kuimba nyimbo za ushindi, wakaamua kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Nyimbo za kumsifu Mungu, jina lake lingine ni nyimbo za ushindi, kwa sababu ukishaona ushindi Kinachofuata ni kumsifu yule aliyeleta ushindi, yule aliye chimbuko la ushindi. Ndio maana nyimbo za sifa waweza kuziita pia nyimbo za ushindi. Nyimbo za ushindi au nyimbo za sifa zinainua hata aliyekata tamaa. Nyimbo za sifa zinajenga upya nafsi iliyobomoka, iliyovunjika, nafsi iliyoinama. Nyimbo za sifa zinainua tena, zinafanya nafsi iliyoinama inainuka tena. Nyimbo za sifa, nyimbo za sifa zinaganga majeraha. Nyimbo za sifa zinafuisha waliovunjika moyo, zinaponya nafsi iliyoumia. Nyimbo za sifa. Ndio maana nyimbo za sifa zinaitwa pia nyimbo za ushindi. Mimi naziita pia nyimbo za ushindi, nyimbo za sifa. Wakaanza kuimba nyimbo za ushindi kwa sababu wameshaanza kuona ushindi kabla ya vita. Ili upate ushindi, upate ushindi kwenye vita, unaanza kupata ushindi kwenye vita, kabla ya vita. Ukianza kumwamini Mungu kabla ya vita, umeshinda tayari kabla ya vita. Ukianza kuona bubujiko la nyimbo za ushindi kabla ya vita, umeshinda kabla ya vita. Ukianza kusikia nguvu ya imani ya kumwamini Yesu na kutarajia ukuu wa Mungu kuliko nguvu zako mwenyewe, bila kujalisha aina ya vita iliyoko mbele yako, umeanza kushinda kabla ya vita. Lakini ukiona bado una wasiwasi na kutetemeka mpaka uone kwanza matokeo, wewe umeshindwa kabla ya vita, na inawezekana hata vita ndogo ikakushinda. Ukianza kuona nafsi haioni mbele wakati unakabili vita na huoni hata kama Mungu amekutangulia, hata imani haikwambii Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo naja hofu na mashaka, huzuni na masikitiko na majuto na hofu. Umeanza kushindwa kabla ya vita. Kwa hiyo inawezekana vita ikakusumbua kwa sababu umeanza kushindwa hata kabla hujaiona vita. Ndicho kilichowapata wana wa Israeli wakati wa Daudi na Goliati, walishindwa kabla ya vita, hawakupigana. Ndio maana walikuwa wanasubiri adui awaamrie utaratibu wa namna ya kupigana, kwamba walete mmoja mmoja, jambo ambalo halikuwa linakubalika wala halikubaliki kwenye vita yote. Adui hakupangii namna gani mpigane, bali wewe ndio unatengeneza mbinu za namna gani mpigane. Huwezi kupigana vita kwa mbinu za adui, lakini kwa sababu walishindwa kabla ya vita, walipokea mbinu za Goliati za kupigana, wakaanza kutaka kuzitumia na wakapata hofu kwa kuwa hawaziwezi. Lakini Daudi alipokuja, yeye aliona ushindi kabla ya vita, maana aliona jina la Bwana, wakaenda kwa jina la Bwana, na kwa sababu alishinda kabla ya vita, matokeo yalikuwa ya ushindi. Na siku zote ukiona ushindi kabla ya vita, utaimba, utafurahi, utajaa ujasiri, utajaa imani na utaona matokeo ya ushindi, kwa sababu ulianza kushinda kabla ya vita. Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mimi ni mtumishi wake, akupe maarifa zaidi kwenye ujumbe huu wa asubuhi ya leo, na ukashinde vita vyako vyote pande zote, katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa sababu nimekuwa nikizungumza na watu wako, najua wako walioko vitani, lakini Bwana umenipa neema ya kuzungumza nao ushindi utokeao kabla ya vita. Nami najua wamekwisha kupokea tayari, nami naachia moyo wa ushindi kwa imani iliyo katika Yesu Kristo ndani ya kila moja, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, amen.